Kuchukua fomu ya kuwania kiti cha urais, ikiashiria sasa safari ya kuelekea Oktoba 28 imepamba moto. Mtazamaji, ndio wanaingia na katika tume katika ofisi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi pale NEC Dodoma, kama unavyojionea, wametenga eneo maalumu kabisa kwa ajili ya wagombea kufika pale na kuchukua fomu ya kugombea urais. Na kumbuke tu mtazamaji, hapo jana baadhi ya wanaowania kiti hicho cha urais akiwemo John Fumbo kupitia chama cha DP alifika pale kwa ajili ya kujichukulia fomu. Vile vile Seif Maalim Seif wa chama cha AAFP naye alifika pale. Leopard Mahona kupitia chama cha NRA naye alifika pale. Na hii leo tunamshuhudia Rais Dr. John Magufuli akiwa naye anabisha hodi katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwenda kukamilisha basi zoezi la kujichukulia fomu ya kuwania kiti cha urais. Na ukumbuke mtazamaji, zoezi hili lilianzia pale tarehe 11 Julai ambapo Rais Dr. John Magufuli alienda kuchukua fomu katika fomu kuomba chama chake kimpe ridhaa ya kuwawakilisha ama kugombea urais katika chama.
Mtazamaji, tayari sasa mgombea na mgombea mwenza wamejiongea pale katika meza kuu kwa ajili sasa ya kupokea ile fomu namba 8A, na fomu hii ndio itakayowawezesha sasa kwenda katika mikoa mbalimbali ya Tanzania Zanzibar na Tanzania Bara kwa ajili ya kwenda kutafuta wadhamini. Kupitia Chama cha Mapinduzi na mgombea mwenza ambaye ni Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wake. Sasa anatia saini pale, mgombea wa kiti cha urais anatia pale saini hiyo fomu namba 8A. Hiki ni kiashiria kwamba watasubiri kwa kipindi hiki watakachopewa, wataenda katika mikoa mbalimbali, mikoa 10 angalau basi hata miwili kutoka Tanzania Zanzibar. Hii ni kutafuta wadhamini watakaowadhamini katika zoezi zima. Na hii ni kanuni iliyopo katika takwa la kisheria la Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na wadhamini watakaotafutwa ni wasipungue idadi ya wadhamini 200. Na baadaye basi kuanzia tarehe 22, 23 hadi tarehe 24 watatakiwa kurejesha hizo fomu za uteuzi hapa katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na wakati huo huo sasa watasubiri hiyo tarehe 26 ambapo kipenga kitakapopigwa tu wataelekea sasa katika kampeni zao kwa ajili ya kunadi sera kwa wanachama na Watanzania kwa ujumla, na kusubiri sasa siku ya kupiga kura hiyo ya tarehe 28 mwezi wa 8 2020. Na katika swala hili la wadhamini basi mtazamaji, ni kwamba wadhamini watakaodhamini hawa wagombea wao ni lazima wawe ni wapiga kura waliojiandikisha. Sio tu mtu ni mtu au Mtanzania ni Mtanzania, hapana. Hii ni lazima awe ni mtu aliyejiandikisha katika daftari la wapiga kura.